Harmonize TZ amemfungulia mashtaka mtu mzima Vanny Boy, na hii imetokea baada ya kuonekana kabisa Vanny Boy amevujisha video ambazo zilikuwa zinamuonyesha mtu mzima Harmonize akiwa utupu. Sasa kibao kimemgeukia mtu mzima Vanny Boy kwa kuonekana kabisa ile video bana ilikuwa inamuonyesha Harmonize. Sasa yeye Harmonize mwenyewe amekataa kusema kwamba yeye sio yule ambaye alikuwa anaonekana kwenye video kwa sababu zile video design fulani kama zimeeditiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku Harmonize akachukua jukumu zito kabisa la kwenda kumshtaki kwenye vyombo vya sheria mtu mzima Vanny Boy kusema kwamba amemdhalilisha kila mwanaume, alafu pia yule ambaye anaonekana kwenye video sio yeye. Kwa hiyo hii ikapelekea kusema kwamba bifu lao bana linaendelea kuwa kubwa kinoma noma na kufikia katika hatua mbaya kupelekana katika vyombo vya sheria, na unajua kabisa hivi vitu vikifikaga huku bana vinakuwaga ni vitu vikubwa kinoma noma. Kwa hiyo wakurungwa mbalimbali wakawa wanasema kwamba hivi vita yao bana design fulani hivi kama imefika mahali pabaya kinoma noma, kusema kwamba hapa bana na mtu mzima Harmonize amezamiria kabisa kuhakikisha kwamba basi kile ambacho kwa kinazungumzwa na Vanny Boy basi huwa anakimaliza kabisa, si ndio? Mara nyingi sana watu wengi sana wamejaribu kuzungumza kwenye hili swala na ama hili sakata kusema kwamba kwa nini Harmonize amechukua hatua hii, na hatua hii ambayo ameonyesha mtu mzima Harmonize imetokea baada ya Harmonize kuposti ujumbe mrefu kidogo kupitia IG yake akielezea namna ambavyo amechukua swala hili katika ukubwa fulani hivi, alafu design fulani kama ashachukua hatua za kisheria kusema kwamba Vanny Boy bana anahusika kwenye sakata hili na anamshtaki kupitia vyombo vya sheria. Kwa hiyo mambo ni mengi kina manoma, lakini pia wakurungwa bana wameona kama hakuna sababu yote ambayo Harmonize ikampelekea yeye kusema kwamba vitu hivi ambavyo vimeendelea sasa hivi ama upande mzima wa zile video ambazo labda zilikuwa zinaonekana, labda yeye mwenyewe anasema kwamba na mtu mzima Vanny Boy amehusika kuzisambaza, basi haina haja sana ya kupelekana katika vyombo vya sheria kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ambaye amesababisha vitu hivyo kutokea. Lakini pia nikukumbushe kwamba mtu wake wa karibu kabisa anamzungumzia Kajala Masanja ndiye ambaye labda alihusika kuzisambaza video hizo na labda kuwapelekea kina Vanny Boy na nini na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana kabisa bana Harmonize design fulani kile ambacho amekichukua ama hatua ambazo anaweza akazichukua basi zinaweza zikamgeukia yeye mwenyewe kwa kile ambacho amekidai kusema kwamba anaenda kumshtaki mtu mzima Vanny Boy. Bana, hapa ni zaidi ya story, lakini ni zaidi ya burudani kupitia KIM Media. Hakikisha umesubscribe right now kama unaitazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, lakini pia usisite kumshtua mshikaji wako, yani ndugu jamaa pamoja na rafiki kwa kile ambacho tunakitazama kupitia KIM Media. Lakini pale ambapo utakuwa umesubscribe, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, si ndio? Kwa hiyo unakuwa kwanza kabisa unapata nafasi nzuri kabisa kucheki matukio yote makali ya umbea, alafu wewe unakuwa na kwa kwanza kabisa kwa kufungua umbea wote mkali kwenye maganda yake, alafu wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa, si ndio? Tumekuzawadia kupitia KIM Media. Mtonye na mshikaji wako kumwambia kwamba kuna chimbo moja tu in town inaitwa KIM Media, brand kubwa kila mwanoma. Nyuma mic inaitwa Ottoman Roger. Asante sana kwa timu nzima ya KIM Media kuhakikisha kwamba mambo yamekuwa ni dope, yamekuwa mazuri kinoma noma, alafu inakuwa ni safi tamu, alafu OG kupitia KIM Media. Asante kwa time yako na karibu tena kwa mara ya pili. Bana, kupitia mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi kimenuka kina mwanoma baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Harmonize amemchukulia hatua ya kisheria mtu mzima Vanny Boy kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Vanny Boy amezivujisha zile video ambazo alikuwa ameonekana Harmonize akijirekodi akiwa mtupu kwa lengo la kumpatia Paula Kajala. Sasa kupitia IG ya kwake Harmonize ameandika vitu vingi sana, na kile ambacho amekiandika watu wakasema kwamba hapa padamu patamwagika. Bana, kupitia akaunti ya kwake Harmonize ameandika kama hivi: taarifa kwa umma, video zilizotengenezwa na kusambazwa mtandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunizalilisha kwa kuharibu brandi yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe tu kusema kwamba moja, sio mimi. Narudia, sio mimi na sina maumbile yale. Alafu mbili, hiyo video ninavyoongea kwa sauti nikiwa bafuni lilikuwa naongea na mtu nilikuwaga naye katika mahusiano ya kimapenzi. Ni kawaida mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote mahali popote. Sitaki kujua aliyetengeneza ni nani au kaipataje, ila ninachosema ni kwamba yoyote aliyehusika na hili swala linalolenga kunichafua na kunizalilisha lazima narudia, lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. Alafu pia kwa kile ambacho amekiandika jamaa, inaonyesha kabisa jamaa amedhamiria kusema kwamba anampeleka mtu mzima Vanny Boy katika vyombo vya sheria. Alafu kingine akasema kwamba unaiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hutowaona tena hapa Insta.
Watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafuatwa mkondo. Jopo la mwanasheria wangu wapo kazini. E bana, hicho ndicho ambacho amekiandika mtu mzima Harmonize kupitia IG yake, akionyesha kukerwa sana na kile ambacho kimetokea baada ya kuonekana kabisa bana vijana wameamua kumchafua kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa zile video ambazo zilikuwa zinaonyesha mtu mzima Harmonize akiwa utupu kabisa. Na katika listi ambayo ilikuwa imepostiwa na mtu mzima Harmonize bana, jina la Vanny Boy lipo. Kwa hiyo inawezekana kabisa kile ambacho amekisema kwamba kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba pale ambapo atachukua hatua za kisheria na kuwafikisha mahakamani, basi inawezekana kabisa tusimuone Vanny Boy kupitia Instagram tena, kwa sababu atalipishwa faini kubwa sana, ama kama atashindwa kulipa hiyo faini, basi vinginevyo anaweza akaishia ndani, au sio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Nitumie comment yako right now kupitia KIM Media, andikie kile ambacho umekitazama na kusikiliza kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Lakini pia utaniuliza kuhusiana na kulike na kucomment bana, ruksa kabisa, nimekuzawadia kwa ni yako kabisa, like na kucomment vile ambavyo wewe unaweza, si ndio? Asante sana kwa kuitazama na kuisikiliza. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma mic. Asante kwa timu nzima ya KIM Media. Till next time. Bye bye.